Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma man arada bina wa bid-da'wati as-salafiyya was-salafiyyin su'an fa ashghilhu fi nafsihi waj'al kaidahu fi nahrihi ya sami'a ad-du'a. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, katika majlisi yetu hii ya tatu tutamfahamisha huyu kijana mropokaji asiyekuwa na adabu Shafi Ba Salim kwamba haya makundi ya kigaidi aliyoyataja na kudai kwamba eti ni makundi ya kiwahabi, tutamuonesha kwamba haya makundi ni makundi ambayo fikra zake zimeasisiwa na masufi na watu waliokuwa na itikadi za kisufi. Hili bila shaka inawezekana halijui, bali tutamuonesha biidhnillahi taala kwamba shekhe wake Hasan ibn Ali Saggaf al-mubtadi' al-khabith ad-dall al-mudil ni gaidi mmoja mkubwa na anafundisha ugaidi. Hilo mtaliona biidhnillahi taala. Kwa hiyo mmetangulia kufahamu katika majlisi iliyopita namna gani ad-da'watu salafiyya na masalafi walivyokuwa wako mbali na fikra hizo za kigaidi, na mmefahamu namna gani masalafi wametoa mchango mkubwa katika kutokomeza fikra za kigaidi na kuwapiga vita magaidi. Kwa ni jambo lisilokuwa na shaka kwamba haya makundi haya ni makundi ambayo fikra zake zimeasisiwa na masufi na watu waliokuwa na itikadi za kisufi, na si kama alivyodai huyu mjinga huyu kwamba eti haya ni makundi ya kiwahabi.
Ukiangalia makundi yote ya kigaidi, Al-Shabaab, si Boko Haram, si Islamic State, si Daesh, Al-Qaeda, si vitu gani, yote haya ni makundi ya kigaidi. Hakuna kundi la kisufi hata hili. Makundi yote haya ni ya kiwahabi.
Huo ni uongo, na hii ni kuonesha kwamba huyu kijana anayazungumza mambo yasiyoyajua na anayazungumza mambo kwa mihemko na chuki na wala si kielimu na uadilifu, kwa sababu azungumza tunakurusharusha maneno, wala hana data za kielimu, hana ushahidi wa kielimu. Lakini sisi biidhnillahi alkarim tunayazungumza na kuyaweka wazi mambo kwa data za kielimu na ushahidi, tutamuonesha na kuwaonesha Waislamu wote ambao wanafuatilia. Tukianza na nukta ya kwanza, hivi mnafahamu kwamba shekhe wa huyu kijana Hasan ibn Ali Saggaf al-mubtadi' al-khabith ad-dall al-mudhill, mnafahamu kwamba huyu ni gaidi mmoja mkubwa? Mnafahamu kwamba shekhe wake ni mtu ambaye anafundisha ugaidi? Katika Vitabu vyake. Bila shaka inawezekana hamlifahamu, wala huyu kijana atakuwa halifahamu. Sasa leo mtafahamu na mtajua, na ndipo mtakapoona kwamba kumbe huyu kijana anafanya unafiki huyu, kujifanya kwamba eti anapiga vita ugaidi na kuwasingizia watu, lakini anafanya unafiki. Gaidi ni shekhe wake na shekhe wake ndiye anayefundisha ugaidi, ukhawarij. Kama alikuwa hayajui haya, sasa atege sikio, atayafahamu haya, halafu aende akaseme ukweli, aseme ukweli kwamba shekhe wangu Hasan bin Ali Saggaf kumbe ni gaidi bwana, anafundisha ugaidi, awatangazie watu hilo, na si kuwasingizia ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun. Ushahidi wa kwanza, ukirejea kwenye kitabu kinachoitwa Alqaulul Asaddu, Alqaulul Asaddu, kitabu cha mwanachuoni wa kisufi ajulikanaye kama Abdul Aziz ibn Siddiq Al-Ghumari. Kitabu hiki Hasan ibn Ali Saggaf Al-Mubtadi' amekifanyia taaliq, amekifanyia taaliq. Sasa ukirejea kwenye ukurasa nambari 30, ukurasa nambari 30 utakuta huyu Abdul Aziz ibn Siddiq Al-Ghumari alikuwa akimtolea maelezo Ikrima Maula ibn Abbas, alikuwa akimtolea maelezo kwamba je, ni mtu thika au si mtu thika? Tumeelewana? Akatoa maelezo pale. Sasa kwenye taaliq, rejea kwenye taaliq ya Hasan ibn Ali Saggaf, anasema wal kharijiyatu allati yambuzunahu biha amrun hasanun walakinnahum la yafqahun. Anasema na ukhawariji, wal kharijiyatu allati yambuzunahu biha, na ukhawariji ambao wanamtia dosari Ikrima kwa ukhawariji huo ni jambo zuri, lakini sema tu wao hawafahamu, hawana fikihi. Hamjanielewa? Anasema na ukhawariji ambao, na ukisikia ukhawariji ndio huu ambao ni ugaidi. Tunaelewana? Kwa hiyo maana yake Hasan bin Ali Saggaf anasema, anaonesha wazi kwamba ugaidi ni jambo zuri, sema tu watu hawajui bwana, lakini ukhawariji kufanya khuruj ni jambo zuri sana, jambo zuri kabisa. Sasa hebu niambieni, hamuoni kwamba haya ndiyo mafunzo ambayo wameyachukua haya makundi ya kigaidi? Hamuoni kwamba haya ndiyo mafunzo yenyewe ambayo wameyachukua? Bila shaka mafunzo ndiyo haya wameyatoa kwa kina Hasan bin Ali Saggaf. Bali kwenye kitabu chake, kitabu cha Hasan bin Ali Saggaf, Sahihu Sharhi al-Aqidati at-Tahawiyya, katika chapa ya nne, chapa ya nne, alipokuwa anayasherehesha maneno ya al-Imamu at-Tahawi rahimahullahu ta'ala, Imamu Tahawi anaeleza aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa kwamba Ahlus Sunna wanaamini na kuitakidi kwamba haifai kuwaasi watawala, haifai kuwatokea watawala kuwafanyia ugaidi, hata kama watakuwa ni madhalim, hata kama watakuwa ni madhalim, muda wa kuwa hawajafanya ukafiri wa wazi kabisa. Hiyo ndio aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Lakini jamaa Hasan ibn Ali Saggaf ad-Dal al-Mudil Alipokuwa anayasherehesha maelezo hayo, anampinga Al-Imamu Tahawi rahimahullahu ta'ala, na anaipinga itikadi hiyo. Yeye anasema fikratu adami al-khuruji ala a'immati al-jawri laysat sahihatan wa hiya mukhalifatun lilqur'ani was-sunnah. Anasema fikra ya kutokufaa kuwafanyia ugaidi watawala viongozi wa Kiislamu ambao ni madhalimu, fikra hiyo si sahihi. Umeelewa? Yeye anakuambia fikra hiyo sio sahihi, kwamba eti mnatuambia kwamba mtawala wa Kiislamu anapokuwa anafanya dhulma, labda anawapora watu labda mali zao, anajilimbikizia mali, kwamba tuendelee kumsikiliza na kumtii, tusimfanyie ugaidi, tusimuasi na kumtokea. Hapana, fikra hiyo sio fikra sahihi. Hilo jambo sio sawa sawa. Jambo hilo limekhalifiana, limekwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Jambo hilo limekwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Haya ni maelezo anayatoa shekhe wa huyu kijana Hasan bin Ali Saggaf. Tumeelewana? Kwa hiyo kumbe shekhe wake ndiye anayewafundisha watu ugaidi, kwa sababu mafunzo haya haya ndiyo ambayo wameyachukua hawa makundi ya kigaidi, Al-Shabaab, Boko Haram, Islamic State. Sawa, mafunzo ndio haya haya wameyachukua. Kwa hiyo wanakwambia hivi sasa, sasa hivi hawa watawala wanafanya dhulma, ni madhalim, kwa lazima tuwatandike, lazima tuwatokee, tuwaasi hawa watawala. Mafunzo ndio haya haya ambayo wanayafanyia kazi hawa magaidi. Wameyatoa wapi? Wameyatoa kwa kina Hasan bin Ali Saggaf. Umeshaona? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anatufundisha, anasema isma wa ati' lil amir wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka, msikilize na umtii mtawala hata kama atafanya dhulma akakupiga mgongo wako na akachukua mali yako. Msikilize mtawala na umtii mtawala. Hayo ni maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haifai, Mtume anatuelekeza haifai abadan kumfanyia ugaidi mtawala eti kwa sababu ya dhulma ambazo anazifanya. Lakini Hasan bin Ali Saggaf anakwambia hapana, fikra hiyo sio sahihi. Fikra ya kudai kwamba eti tuwatii watawala wanapofanya dhulma tuendelee kuwasikiliza na kuwatii tusiwatokee, fikra hiyo haifai. Bali sawasawa nini? Sawasawa ni watu wanatakiwa wawaasi watawala wao, wanatakiwa wawatokee, wawafanyie ugaidi, wawashikie mapanga, wakawapige watawala wao. Wala haula wala quwwata illa billah. Haya, nukta ya pili tunamuonesha huyu kijana kwamba haya makundi ya kigaidi haya fikra zake zimeasisiwa na masufi kama tulivyotangulia kusema, na haya makundi yote ya kigaidi yamezalikana au yamezaliwa na chama cha Al-Ikhwan Al-Muslimun. Al-Ikhwanu Al-Muslimun. Tumeelewana? Sasa muasisi wa chama cha Al-Ikhwan Al-Muslimun ni nani? Muasisi wa chama hiki ni Sufi, alikuwa Sufi ambaye anajulikana kama Hasanul Banna. Hasanu al-Banna. Je, alikuwa ni Sufi kweli? Jawabu ndiyo. Rejea kwenye kitabu chake, rejea kwenye risala yake inayoitwa Inaitwa Mudhakiratu Da'wati wad-Da'iya, ukurasa wa 18. Anajielezea mwenyewe, anasema wa hadara Sayyid Abdul Wahhab nafaa Allahu bihi ila Dambur, na alifika As-Sayyid Abdul Wahhab ambaye huyu ni shekhe, alikuwa katika mashekhe wakubwa wa kisufi katika zama hizo, shekhe wa tarika ya Hasafia. Tumeelewana? Kwa hiyo alihudhuria, alifika As-Sayyid Abdul Wahhab nafaa Allahu bihi Dambur. Wakana, akaendelea akasema, wakana dhalika aqiba salati al-asri, na lilikuwa hilo baada ya swala ya al-asr, yaum ar-rabi', siku ya tarehe 4 Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, sanata 1341 alhijriya, mwaka wa 1341 hijriya. Idha lam tukhinni adh-dhakira, ikiwa kumbukumbu yangu haijanidanganya. Faqad kana yuwafiqu yawm al-ahad, siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Haithu talaqaitu alhasafiyata ash-shadhiliyata anhu wa addabani biadwariha wa wadhaifiha, kwa hali ambayo, kwa hiyo nilikutana na shekhe pale. Kwa hiyo siku hiyo talaqaitu alhasafiyya ash-shadhiliyya, nikaipokea rasmi tariqa ya hasafia ya Shadhiliya kutoka kwa shekhe huyo, Shekhe Abdul Wahhab Al-Hasafi Ash-Shadhili, na akaniadabisha biadwariha au biauradiha, kwenye radi zake, wa wadhaifiha, na kazi zake. Elewana? Kwa hiyo Hasan al-Banna anaeleza yeye mwenyewe, anaweka wazi kwamba alikuwa ni sufi wa tarika ya Hasafia Ash-Shadhiliya, ndiye aliasisi chama cha Al-Ikhwanul Muslimun, chama hiki ambacho ndicho kimekuja kuzaa makundi ya kigaidi yote. Wala haula wala quwwata illa billah. Bali anasema mwanachuoni mwingine wa kisufi Abul Hasan an-Nadawi kwenye kitabu chake At-Tafsiru Siyasiyu Al-Islamiyu ukurasa wa 130 anasema, innahu kana fi awwali amrihi kama sarraha binafsihi fi tariqati al-Hasafiyya ash-Shadhiliyya, hakika yeye Hasan al-Banna mwanzoni mwa jambo lake kama alivyoweka wazi yeye mwenyewe alikuwa ni sufi wa tarika ya Hasafia ash-Shadhiliyya, wa kana qad marasa ashghalaha wa adhkaraha wa dawama alaiha muddatan, na alikuwa anafanya shughuli zake zile za kitariqa Hasafia Shadhilia na adhkari zake, na akawa ni mwenye kudumu na mambo hayo kwa muda mrefu. Waqad hadathani kibaru rijalihi wa khawas ashabihi, na kwa hakika wamenisimulia mimi waliokuwa wakubwa katika watu wake na wale watu wa ndani hasa katika jamaa zake, annahu baqiya mutamassikan bihadhihi alashghali wal awradi ila akhir ahdihi. Wamenieleza kwamba Hasan al-Banna alibakia na kuendelea kuwa ni mwenye kushikamana na shughuli hizo za kisufi na nyuradi zake mpaka mwisho wa umri wake. Umeelewana? Huyu Hasan al-Banna ndiye muasisi na mwanzilishi wa chama cha Al-Ikhwanul Muslimun, na ndani ya chama hicho baada ya kukianzisha ndipo kukazalikana haya makundi yote ya kigaidi. Tumeelewana? La haula wala quwwata illa billah.
Na ndani ya chama hiki cha Al-Ikhwanul Muslimun amepatikana kiumbe mmoja maarufu anajulikana kama Sayyid Qutb. Sayyid Qutb amepatikana na ametokana na chama hiki cha Al-Ikhwanul Muslimun, bali ilikuwa ndiyo chama chake, ilikuwa ndiyo chama chake, na wala hakutoka nje ya chama hicho. Alikuwa ndani ya chama hicho mpaka anakufa, pamoja na kwamba alikuja na baadhi ya mitizamo, baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni mambo ya ziada kinyume na yale yaliyotangulia. Lakini Sayyid Qutb yeye mwenyewe aqida yake na itikadi yake ni itikadi ya kisufi, mchanganyiko, ni itikadi ya kisufi, itikadi ya kimu'tazila, sawa. Naam. Ukirejea kwenye risala aliyoiandika mwanachuoni mmoja ambaye alikuwa ndani ya chama cha Ikhwanul Muslimin, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akampa hidayah akatoka huko, utayakuta hayo. Anajulikana kama Sheikh Faisal ibn Abda Qaid al-Hashidi rahimahullahu ta'ala. Ameandika risala inayoitwa Risalatun Ukhuwiyya limadha taraktu da'wata al-ikhwan al-muslimin wattaba'tu al-manhaj as-salafiyya, katika ukurasa wa 30. Katika ukurasa wa 30 anathibitisha na kuonyesha wazi kwamba hawa kina Sayyid Qutb ambao ndio haya makundi ya kigaidi hasa yamechota fikra zao kutoka kwa Sayyid Qutb aliyekuwa ndani ya chama cha Ikhwanul Muslimun. Wote hawa itikadi zao ni itikadi za kisufi, itikadi za Kiashaira. Tumeelewana? Kwa hiyo hakuna shaka kabisa kwamba haya makundi ya kigaidi yameasisiwa na masufi na watu wenye itikadi za kisufi, wala sio mawahabi na wala si masalafi. Masalafi yako mbali kabisa na mambo hayo. Kwa ukirejea kwenye hiyo risala katika ukurasa wa 30 anasema aqidatu Sheikh Hasan al-Banna wa in'ikasuha ala atba'ihi, itikadi ya Sheikh Hasan al-Banna na kuathiri kwake, namna ilivyoathiri itikadi hiyo kuathiri hata wafuasi wake waliomfuata. Anasema laqad na'akasat hadhihi al-aqidatu ala atba'i Hasan al-Banna, kwa hakika ilidhihiri athari ya itikadi hii kwa wafuasi wa Hasan al-Banna, bal ala qadatihim wal munadhirina fi manhajihim, bali iliwaathiri itikadi hii wale viongozi wa chama cha al-Ikhwanul Muslimun katika manhaji yao, ka Sayyid Qutb, kama vile Sayyid Qutb wa Mustafa Sibai na Mustafa Sibai, wa Said Hawa na Said Hawa, wa Umar at-Tilmisani na Umar at-Tilmisani, wa Yusuf al-Qaradawi na Yusuf al-Qaradawi, wa amthalihim, na mfano wao. Hawa wote hawa ni viongozi wa chama cha Al-Ikhwanul Muslimun ambao mrengo wao ni huo huo, itikadi zao ni itikadi za kisufi au itikadi za kiashaira au itikadi za kimu'tazila. Akaanza kutaja akasema, wa ilaika albayan, na chukua sasa ubainifu juu ya hilo. Namba moja, Sayyid Qutb. Laqad tabanna Sayyid Qutb ra'y al-khalafi fi ayati sifat umuman wa fi ayati al-istiwa'i khususan. Kwa hakika Alifuata na kuitakidi Sayyid Qutb maoni na itikadi ya al-Khalaf, watu waliokuja baada ya salaf ambao ndio hao Maashaira, Almu'tazila walmaturidia. Sayyid Qutb aliitakidi itikadi na maoni ya al-Khalaf katika aya za sifat kiujumla na katika aya za istiwa kwa umaalum. Akaanza kutoa mifano mbalimbali, sawa. Akasema qala Sayyid Qutb inda qawlihi ta'ala arrahmanu ala al-arshi istawa. Amesema Sayyid Qutb alipokuwa akielezea aya arrahmanu ala al-arshi istawa, anasema alistiwa'u ala al-arshi kinayatun ani saitarati wal-istila, kwamba istiwa ya Allah tabaraka wa taala juu ya arshi hilo ni fumbo, ni kinaya ambalo kwamba linakusudia sawa as-saitara, kumiliki na kuteza nguvu, walistila sawa na kutawali na kutawala, lakini si kwamba Allah tabaraka wa taala yuko juu ya arshi yeye mwenyewe kama ya. Sasa hii ni itikadi ya nani? Je, ni itikadi ya Kiwahabi? Ni itikadi ya Kisalafi? Jawabu la. Hii ni itikadi ya Kiashaira, ni itikadi ya Kimu'tazila, na ndio itikadi ambayo yuko nayo hata shekhe wa kijana Hasan bin Ali Sagaf. Sawa. Vile vile akasema Sayyid Qutb, anasema qaulu Sayyid Qutb bi khalqi al-Quran. Sayyid Qutb alikuwa akisema kwamba Qur'ani ni kiumbe, Qur'ani imeumbwa. Tumeelewana? Na haya yote kwenye tafsiri yake yapo, kwenye tafsiri yake fi Dhilali al-Qur'ani utayakuta. Anasema al-Sheikh rahimahullah, wa yaqulu fi taqriri anna al-Qur'ana masnu'un. Anasema Sayyid Qutb kwenye tafsiri yake fi Dhilali al-Qur'an, akithibitisha na kuonesha kwamba Qur'ani imetengenezwa. Anasema hivi Sayyid Qutb, wa kama anna ar-ruha min al-asrar allati ikhtassa Allahu biha falqur'anu min sun'i Allahi. Anasema kama vile ambavyo roho ni miongoni mwa siri zake Allah tabarak wa taala ambazo ametokeka nazo, vile vile Qur'ani min sun'i Llahi, imetengenezwa, imetokana na utengenezaji wa Allah, yani imetengenezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal'iyadhu billahi min hadha al-kufr wa min hadhihi al-bid'ah. Kwa anaonyesha kwamba Qur'ani imetengenezwa na Allah, Allah ameitengeneza, maana yake ameiumba. Hii ni itikadi ya Sayyid Qutb na ndiyo itikadi ambayo wanaiafiki itikadi ya kina Shafi Basali na shekhe wake Hasan ibn Ali Saggaf. Akasema Al-Sheikh rahimahullahu ta'ala, Sayyid Qutb la yaqbalu ahadith al-ahadi fi al-aqida. Pia Sayyid Qutb hazikubali hadithu al-ahadi katika mlango wa aqida, hazikubali, anazikataa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madai kwamba ni hadithu al-ahad, kwa hiyo hazifai kufanya kazi katika masala ya aqida, hazifai kuaminiwa katika aqida. Na hii ndio itikadi ya hao kina Ashaira, hii ndio itikadi ya Mu'tazila, ndio itikadi ya kina Hasani Saggaf, ndio itikadi ya Mashia, ndio itikadi ya Maibadhi na wengineo. Kwa hiyo waliwaasisi hizi fikra bila shaka ni hao masufi wenye itikadi za kisufi, wala si mawahabi. Kwa hiyo hayo makundi ya kigaidi ni makundi ambayo yameasisiwa na masufi na watu wenye itikadi za kisufi. Tumeelewana? Na ukirejea kwenye kitabu Al-Qissatul Kamila li Khawarij Asrina cha al-Imam Ibrahim ibn Salih Al-Muhaymin hafidhahullahu ta'ala, anatuweka wazi Tuwaonesha kwamba fikra haya makundi yote ya kigaidi yamerithi fikra za ugaidi kutoka kwa Sayyid Qutb. Na Sayyid Qutb ni sufi, itikadi yake ya kisufi au ya kiashaira au ya kimu'tazila. Anasema kwenye kitabu hiki katika ukurasa wa 65, anasema wa fi hadhihi al-astur nadhkuru ba'd an-nuqulati allati tuthbitu bishaklin qati'in anna asla at-takfiri wa hamli as-silahi huwa fikru Sayyid Qutb wa annahu hamilu liwaihi. Katika sehemu hii, katika mistari hii tutabainisha na kuthibitisha, tutataja baadhi ya nukuu ambazo zinathibitisha bila shaka yoyote kwamba asili ya kukufurisha na kubeba silaha, kufanya mambo ya kigaidi ni fikra ya Sayyid Qutb, na yeye ndiye aliyebeba bendera yake. Na Sayyid Qutb tumeona kwamba itikadi yake ni itikadi ya nini? Ni itikadi ya kisufi na itikadi ya kimu'tazila na kiashaira. Kwa hiyo as-salafiyun wako mbali kabisa na hayo makundi ya kigaidi, bali wenye mafungamano na makundi ya kigaidi ni masufi, ashaira. Unaona hao kina Sayyid Qutb, akina Hasan al-Banna na wengineo. Kwa anatakiwa huyu kijana akome na akome na akome, asirudie tena kuzungumza mambo asiyoyajua. Nasallallahu tabaraka wa taala an yahdiyana wa iyyahu ila alhaqi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.